Jumapili ya Agosti 6 itakuwa imetumia juma zima la kutakiwa kuondoka madarakani kwa wanajeshi ambao wamefanya mapinduzi nchini Niger. Na hili ni sharti ambalo limetolewa na wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Uchumi wa Afrika Magharibi ECOWAS. Vinginevyo wanasema kwamba nguvu ya kijeshi itatumika, na tayari wakuu wa kijeshi wa jumuiya hiyo ya ECOWAS wamekutana kule Nigeria na wamesema kwamba kuna uwezekano mkubwa wakafikia azma hiyo ya kutumia nguvu ya kijeshi. Lakini pamoja na kwamba ECOWAS imekuwa inatoa masharti na jumuiya ya kimataifa pia ikitoa masharti na hata ikitishia kuweka mashinikizo ili uongozi wa kijeshi uondoke madarakani, kiongozi wa sasa wa nchi hiyo ambaye ni Jenerali Abdourahmane Tchiani, yeye amefanya mapinduzi hayo na anashikilia msimamo kwamba mambo ya ndani ya nchi yao yasiingiliwe, na ni hoja ambayo pia inaonekana kuungwa mkono na baadhi ya majirani wa nchi hiyo. Hapa tunaongelea Burkina Faso na Mali ambao wote wanaongozwa na wanajeshi hivi sasa, wakisema kwamba endapo mwenzao ataingiliwa kijeshi wapo tayari kumpa nguvu ya kupambana na wale ambao wataonekana ni maadui wa taifa hilo. Ni hoja ambayo inaendelea kuzua mjadala na kuifanya nchi ya Niger kuwa gumzo maeneo mbalimbali na kila siku ikitengeneza vichwa vya habari. Sasa mjadala huu katika kipindi hiki tutaangalia sehemu nne. Tutaangalia upande wa Ufaransa, tutaangalia upande wa Urusi, tutaangalia upande wa Marekani, lakini pia upande wa ECOWAS ambao kila mmoja kwa nafasi yake anahusika katika mzozo huu wa nchini Niger. Mimi ni Raymond Nyamwihula, karibu sana katika Chekeche. Wageni wetu wa leo ni wawili. Tunaye Saidi Msonga hapa studioni ambaye ni mchambuzi wa siasa. Msonga, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Asante sana kuwa nasi. Lakini pia tunaye Dr. Benson Bana, yeye ni balozi wa Tanzania kule nchini Nigeria, lakini ifahamike pia kwamba ni anaongoza nchi 15 ikiwemo ya Niger ambazo ziko ndani ya wigo wake wa uongozi, lakini akiwa pale Abuja nchini Nigeria. Dr. Bana, karibu sana.
Asante sana Raymond, asante kuwa nami.
Nashukuru sana, na nianzie kwako tu, ikiwa ni takriban wiki sasa, mnaelezwa nini kuhusiana na hali ya utulivu ndani ya Niger?
Hali ya siasa za Niger bado kuna changamoto, bado kuna maazimio, kuna maelekezo, lakini sisi jumuiya ya mabalozi pamoja na wawakilishi wa jumuiya za kimataifa walioko Abuja, jana tulipewa briefing, tulipewa msimamo wa nchi za ECOWAS, hali ilivyo na tathmini ya serikali ya Nigeria ambayo sasa ndiye mwenyekiti wa ECOWAS. Na tuliwaelewa wenzetu kulinda misingi ya demokrasia, kuheshimu taratibu walizojiwekea, na vile vile kuwaasa wanajeshi waishi viapo vyao, wasipinde katiba, wasijichukulie madaraka ya kiraia, walinde viapo vyao na kuheshimu mamlaka yaliyo halali yenye ridhaa za wananchi. Hiyo ni ujumbe tosha ulitolewa, lakini mpaka sasa hivi siku 7 ndo zinatimia kesho. Tunasubiri tuone nini kinachofuata baada ya juhudi za upatanishi zikiongozwa na kiongozi mstaafu wa Nigeria Abdulsalam Abubakari kwenda pale na kugonga mwamba, kwenda Niamey, Niger na kugonga mwamba. Sasa tusubiri tuone utekelezaji wa maamuzi hayo, lakini sauti ya Nigeria, sauti ya wengi ni kwamba tutoe nafasi kwa diplomasia kuchukua nafasi yake, maelewano, maridhiano, mashauriano, ili hatimaye ili sakata mgogoro uliojitokeza Jamhuri ya Niger uwe na mwisho mwema.
Sawa sawa. Katika taarifa hiyo pia ambayo mmepatiwa, mnaelezwa nini kuhusiana na hali ya usalama wa rais aliyepinduliwa huyo Mohamed Bazoum? Yuko na hali gani mpaka muda huu, kwa sababu anashikiliwa?
Inavyoelekea bado anashikiliwa na ujumbe wa ECOWAS kama nilivyosema, ulioongozwa na mtawala wa Nigeria wa zamani Abdulsalam Abubakari haukuweza kukutana naye, lakini kipindi kilichopita mara tu baada ya mkutano wa viongozi wakuu wa serikali na nchi za ECOWAS, ilisemekana alipewa hata nafasi ya kuongea na baadhi ya viongozi duniani. Kwa hiyo tunaamini kwamba rais aliyepinduliwa yuko salama, Bwana Mohamed Bazoum yuko salama pamoja na familia yake, lakini ujumbe uliotumwa kukutana naye, kukutana na waliochukua madaraka kwa nguvu, haukuweza kukutana naye. Kwa hiyo hatuna kauli yake, lakini mpaka sasa hivi jambo la kuzingatia ni kwamba Mataifa ya ECOWAS, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa, Marekani, Ufaransa, Jumuiya ya Ulaya EU bado wanamtambua Mheshimiwa Mohamed Bazoum kwamba ndiye rais halali, rais ambaye ana ridhaa ya wananchi kuongoza Jamhuri ya Niger.
Asante sana kwa utangulizi huo Dr. Benson Bana ambaye ni balozi wa Tanzania kule nchini Nigeria, lakini akiwa anasimamia nchi 15 ikiwemo nchi ya Niger ambayo inatufanya leo tuendelee kuijadili katika kipindi hiki cha Chekeche. Msonga, baada ya utangulizi huu, tuanze na hoja ya upande wa kwanza wa mgogoro, nchi ya Ufaransa. Utashuhudia hata kwenye baadhi ya picha kwenye maandamano ya kwanza kabisa kufanyika baada ya mapinduzi yale ya kijeshi kule nchini Niger. Baadhi ya wananchi walielekea moja kwa moja kwenye ubalozi wa Ufaransa wakimwambia mkoloni wake wa zamani afungashe vilago aondoke. Kulikoni andamwe
Kubwa zaidi ambalo pengine liliwasukuma na kuwachagiza wananchi wa Niger kuelekea katika ubalozi wa Ufaransa ni kwa sababu ya uhusika wenyewe wa Ufaransa. Ufaransa amekuwa ni mkoloni wa zamani wa mataifa mengi hayo magharibi mwa Afrika, ikiwemo taifa la Niger. Lakini Ufaransa pamoja na kwamba si mkoloni kwa maana ya kwamba mkoloni kamili, lakini bado amekuwa akiendelea kunufaika pakubwa na maslahi ya kiuchumi na kijamii ambayo yako katika mataifa hayo ya magharibi. Na imekuwa ni kama bahati mbaya hivi, takribani mataifa manne matano ambayo yako chini ya utawala wa kijeshi ambako yalifanyika mapinduzi ni mataifa ambayo yalikuwa ni makoloni ya zamani ya Ufaransa.
Ufaransa?
Na kwa msingi huo kilichopelekea hata hayo mapinduzi na sababu zinazotajwa na waliofanya mapinduzi, wamekuwa wakieleza wazi kwamba wanajaribu kuyakomboa kikamilifu mataifa yao, na hasa ukombozi wa kiuchumi na ukombozi wa kiusalama, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba mataifa hayo mengi wayo yamekuwa yanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa usalama, lakini yamekuwa na changamoto kubwa ya umasikini na ufukara uliopindukia, kwa maana ya kwamba katika eneo la kiuchumi pia hakuna jitihada zozote za kimsingi zinazofanywa na serikali zao kuweza kuhakikisha kwamba wanaimarisha maisha ya watu wa kila siku. Kwa msingi huo, wananchi wa kawaida wanajaribu kuangalia ni nani msingi wa matatizo haya, na wanaona kwamba vile namna ambavyo Ufaransa inajihusisha na mataifa hayo na namna ambavyo Ufaransa imeingia makubaliano na baadhi ya mikataba mbalimbali na mataifa hayo inapelekea wananchi wa kawaida kuona kwamba inawezekana kabisa kwamba mkoloni wao wa zamani Ufaransa amekuwa akiendelea kunufaika pakubwa na rasilimali na utajiri mkubwa uliopo wa madini na mafuta katika mataifa hayo na kuacha wananchi fukara. Sasa wanapotokea vikundi vya wanajeshi ama pengine waasi kutoka katika jeshi wakachukua mamlaka, nao pia wanapita katika sababu hizo hizo wakiamini kwamba zitakubalika na zitawafanya waweze kuaminika zaidi kwa wananchi, kwa kudai kwamba sisi sasa ndo tumekuja kwa maana ya kuwa wakombozi sahihi wa zile changamoto ambazo mmekuwa mkizilalamikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba kumekuwa kuna makundi ya wananchi ambao wanatoka mabarabarani kuandamana, kusherehekea na kuwapongeza wanajeshi ambao wamechukua mamlaka ama hatamu za uongozi japo kwa njia ya mapinduzi, njia ambayo kiukweli katika taratibu za kawaida za mifumo ya kidemokrasia na mifumo ya utawala bora ni njia ambazo hazikubaliki. Lakini wananchi wanazipongeza katika misingi hiyo ya kuona kwamba pengine kupitia hawa ambao wameamua kuchukua dhamana hizi tunaweza tukabadilisha mazingira na mfumo halisi wa maisha yetu, na pengine tukaanza na sisi kunufaika na kile ambacho tulibarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa maana ya madini na mafuta ambayo ndio rasilimali kubwa walizonazo.
Dr. Bana, umemsikia Msonga hapa katika hili la hoja ya Ufaransa, na tunaona kwamba hao waliofanya mapinduzi muda mfupi tu baada ya kushika hatamu ya uongozi wa nchi hii ya Niger wamevunja makubaliano ya kijeshi na nchi ya Ufaransa, lakini ni dhahiri kama anavyosema Msonga kwamba haya makoloni ya zamani ya Ufaransa yanaonekana yanaendelea kumkataa huyu bwana mkubwa. Kulikoni aonekane hivi sasa ni mtu ambaye pengine baniani mbaya labda?
Nakubaliana na mchambuzi Said Song. Ni kweli ukiangalia kwa makini mataifa yote yaliyokuwa chini ya himaya ya Mfaransa yana matatizo, anzia Cote d'Ivoire, njoo Senegal, njoo Mali, njoo Burkina Faso, Guinea Bissau, kuna Niger yenyewe, Benini. Kuna hiyo influence ya Mfaransa, ushawishi wa Mfaransa bado uko wazi, kwa sababu tunaambiwa hata hazina ya nchi hizi inalazimika iwekwe kwenye benki kuu Paris. Wamejitoa mara nyingi kutaka kusaidia kukomesha majihadists Wale wanaopambana na serikali, majanjawidi wenye ushirika na IS na Boko Haram na kadhalika. Lakini watu wanaangalia tangu waingie nchi hizo, tangu 2012 hakuna maendeleo ya maana ya kukabiliana na insurgents hawa, jihadists hawa. Watu wanaendelea kuuawa. Wafaransa wapo wengi tu. Kwa mfano sasa hivi tunavyoongea, waliofurushwa wote waliofurushwa Mali wamekimbilia Niger. Waliofurushwa sasa hivi Burkina Faso wanakimbilia Niger. Inakadiriwa kwamba Niger ina majeshi ya Ufaransa askari takriban 1500 na askari 1100 wa Marekani. Sasa hali hii Wafaransa wamekaa nchi hizi, lakini mapambano hawapati ushindi, changamoto za ulinzi na usalama zinazidi kuongezeka. Je, wanafanya nini? Nilipata bahati ya kuzungumza na rais wa Mali. Kwa kweli watu wameghafirika kwa sababu wamekaa miaka umo wanachimba madini, na wengine wanadhaniwa kwamba hawa Wafaransa ndio wanawapa hata silaha hawa majanjawidi ili waweze kutimiza malengo yao. Na malengo yao ukiangalia nchi hizi ni malengo ya kiuchumi tu. Kwa hiyo wamekuwa na mashaka nao, na akatoa mfano kwamba kama unakwenda kwa daktari unauma mguu miaka 12 mguu haujapona, ukampata mbadala, mguu ukaanza kupata nafuu, kwa nini usikimbilie huyu mbadala? Kwa hiyo ndio maana wanakaribisha kikundi cha askari mamluki wa Kirusi Wagner waweze kutoa mafunzo kwa askari wao, waweze kusaidia katika kukabiliana na changamoto za ulinzi na usalama. Kuna hoja hapo, unaweza ukaificha mahali, lakini kuna hoja kwamba uwepo wa Mfaransa watu wameanza kutilia mashaka na kwamba unawezekana wana majeshi mengi pale. Itakumbukwa Mali walikuwa na MINUSMA ya Umoja wa Mataifa, lakini Wafaransa bado wana ushawishi, wanaweza wakaingia na madege yao wakatoka bila hata vibali vinavyotakiwa kimataifa. Kwa hiyo watu na viongozi waliochukua madaraka wametilia mashaka uwezo wa Ufaransa, nia ya Ufaransa, lengo la Ufaransa kuwepo katika makoloni yake ya zamani na kujidai kwamba wanasaidia kukabiliana na hawa majihadist na wale wenye siasa kali, lakini matunda ya mapambano hayo hayaelekei kuleta amani na usalama na utangamano miongoni mwa raia.
Asante sana Dr. Bana, na ametupeleka kwenye hoja ya pili ambayo tulitaka tuigusie pia hapa. Msonga amewataja Urusi, na utaona hata kwenye zile pilikapilika za wananchi mitaani, baadhi yao wameshika bendera za Urusi. Kwa nini inaonekana ndio rafiki mwema katika mazingira kama haya kwa nchi hii?
Kwa sasa Urusi amekuwa anajaribu kujipambanua duniani kwamba ni taifa ambalo linataka kuleta usawa wa nguvu za dunia. Kwa maana ya kwamba kwa muda mrefu ama kwa miongo kadhaa nguvu kubwa zimekuwa zikihodhiwa na mataifa ya magharibi hususan Marekani. Na Urusi anaendelea na vita Ukraine, lakini ni vita ya kimkakati, pengine si vita hasa kwa ajili tu ya kuiondoa serikali ya Ukraine madarakani, lakini ni vita ya kupeleka ujumbe duniani kwamba anavyoifanya vita kuwa ndefu zaidi, na malengo yake ambayo amekuwa akisisitiza ni kwamba kuna kitu anataka dunia ielewe kwamba sasa badala ya kuwa na nguvu moja katika dunia ambayo inaongozwa na Marekani na mataifa ya magharibi, basi walau kuwepo na balance of power, kwa maana ya kwamba mataifa duniani yaweze kuwa pia na namna ama na mbadala wa kuweza kufanya maamuzi yao. Sasa katika msingi kama huo, Urusi unaweza ukaona kwamba kwa sasa hivi anajaribu kujenga ushawishi wake kwa nguvu zaidi, hasa barani Afrika, kwa sababu ni bara ambalo mataifa hata hayo ya magharibi yenyewe yamekuwa yakiliangalia kama bara la kimkakati. Kwa hivyo hata Urusi nayo kwa namna moja ama nyingine anaitazama Afrika pia kulingana na idadi kubwa ya wananchi waliopo barani Afrika, lakini pia rasilimali nyingi ambazo bado hazijatumika zilizopo barani Afrika, naye pia analitazama kama ni bara la kimkakati. Na kwa msingi huo ndio maana unaweza ukaona kwamba katika baadhi ya changamoto ama shughuli ambazo zimekuwa zikiendelea katika bara la Afrika, Urusi amekuwa akijihusisha moja kwa moja. Tunaona kule Sudani kwamba hao makundi ya askari binafsi, makampuni ya askari binafsi ya Urusi ikiwemo Wagner walikuwa kwa namna moja ama nyingine wanaunga mkono wale wa RSF.
Na kwa upande mwingine majeshi ya serikali ya Sudani yanaungwa mkono na Misri ambayo ndio inapata udhamini mkubwa kutoka Marekani. Kwa hiyo ina maana nyuma ya Misri kuna mkono wa Marekani. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ndani hata ya mzozo unaoendelea Sudani ni baina ya Marekani na Urusi kwa upande mwingine. Kwa hiyo hii tena tunakuja kuishuhudia Niger kwamba kwa mara nyingine tena wananchi na wenyewe wanaanza sasa kuelewa kwamba ni bora sasa kwa kuwa hawa tumekuwa nao kwa muda mrefu, kwa sababu Ufaransa na yenyewe ni miongoni mwa mataifa ambayo yako katika upande wa mataifa ya kimagharibi. Kwa hiyo wanaona kwamba wakibadilisha upepo na kuegemea wanaweza wakapata ahueni kulingana na changamoto ambazo walizonazo.
Wanaweza wakawa na ahueni.
Kwa hiyo ndio maana unaona Urusi amekuwa akitajwa tajwa, japo nilimsikia msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov akisema kwamba wao Urusi wanalitazama kwa umakini tu kinachoendelea Niger, lakini na wao pia wanaonyesha wazi kabisa wanaunga mkono kilichofanyika na wanapinga uingiliaji wowote wa nguvu dhidi ya kile ambacho kimefanyika nchini Niger.
Naomba malizie. Asante sana Said Msonga, mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia tunaye Dr. Benson Bana, balozi wa Tanzania nchini Nigeria. Hii ni Chekeche, tunaangalia Niger na mambo ambayo yanaendelea kutokea. Tafadhali usiondoke. Karibu tena na sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche. Tunaangalia Niger na namna ambavyo inapitia katika kipindi ambacho ni cha kimapinduzi ya kijeshi, lakini kwa kuna presha za hapa na pale kutoka ndani mpaka nje ya taifa hilo. Na tunapozungumza hivi sasa, baadhi ya mataifa ya kigeni yameamua sasa kuondoa raia wao, na inaonekana kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa katika mji mkuu wa taifa hilo, mamia ya wageni wanafurika na kuchukuliwa na ndege mbalimbali wakiwa wanaondoka, wakiwemo raia wa Ufaransa ambayo ilisema wazi toka mwanzo kwamba itakapofikia hatua mambo yakawa magumu zaidi, basi wenyewe wataanza kuondoa raia wao, tofauti na vile ambavyo ilionekana. Na hata uongozi wa kijeshi hivi sasa ambao umefanya mapinduzi ulisema kwamba unatetesi kwamba Ufaransa inafanya mipango ya kwenda kumkomboa rais wa nchi hiyo ambaye anashikiliwa baada ya mapinduzi, na ikisemekana pengine wakimkomboa watamrejesha madarakani kiubavu kwa kutumia mabavu. Lakini Ufaransa wenyewe amesema hapana, watakachofanya ni kulinda maslahi yao pamoja na raia wao, ndio maana wanaanza kuwaondoa kwa makundi kwa makundi kama unavyoshuhudia katika baadhi ya hizo picha. Wakati huu tunaporejea katika sehemu hii ya pili, Dr. Bana, hebu na nipate mtazamo wako pia kuhusiana na nafasi ya Mrusi katika hili, maana ni dhahiri kwamba utaona wananchi mitaani wakiwa wanaandamana wanabeba bendera za Mrusi, na mwenzetu hapa Msonga amesema kwamba anaweza akaonekana ni mtu ambaye anawafaa katika mazingira kama haya. Hoja hii unaitazama vipi kwako?
Mimi nafikiri uwepo wa taifa la Urusi na kampuni yao ya askari mamluki ya Wagner ni chaguo la nchi huru. Sana sana limeanza na rais wa kijeshi wa Mali kuwakaribisha Warusi ili kuziba pengo la Ufaransa baada ya kuamua kuwaondoa Ufaransa na kuondoa majeshi ya Umoja Mataifa chini ya MINUSMA. Ni chaguo lake na ameona wanaweza wakamsaidia, lakini ujumbe tosha kwamba watu hawana imani na mkoloni wa zamani. Ukoloni mambo leo bado umejificha, unaendelezwa na Mfaransa. Hiyo ndiyo hali ya watu walivyo, ndio watu wanavyojisikia, na hata wanaopindua serikali. Ukiangalia Burkina Faso, ukaangalia Mali, Guinea Bissau na sasa Niger, ni yale yale. Na ndio maana unaona kwamba ECOWAS ilipoweka msimamo kwamba tumewekea vikwazo, lakini cha maana zaidi, msipotii ndani ya siku 7 kurudisha serikali halali madarakani iliyochaguliwa kikatiba, tutatumia nguvu za kijeshi. Mara moja tu ulisikia Mali, Burkina Faso wakisema ikivamiwa Niger, ECOWAS wakiingia Niger kijeshi, basi watakuwa wametangaza vita na mataifa yetu haya mawili, Burkina Faso na Mali. Sasa hiyo sio dalili nzuri vile vile, lakini kwa ujumla tunalolipata ni kwamba watu wamechoka na ukoloni mambo leo, wangetaka mbadala, na mbadala wana jinsi wanakimbilia kwa Mrusi, na Mrusi ajitokeze hadharani hivi hivi tu? Hapana, anajificha chini ya mgongo wa hiki kikundi cha askari mamluki cha Wagner, ambacho kwa uchambuzi wa kina Said Msonga atanisaidia, lakini utaona kwamba kina mnasaba, kina mahusiano ya karibu na Kremlin na uongozi wa Rais Putin.
Afrika wamejaa, wako Afrika Magharibi, wako Sudani, wako Mali, wako Burkina Faso. Katika hali hii lazima kwa kweli dunia ikae, Umoja wa Mataifa usilifumbie macho, lazima tuangalie huu mwingiliano wa Urusi na mataifa ya Magharibi unaletwa na nini na madhara yake, athari zake za muda mfupi na mrefu kwa Afrika ni nini? Kwa mfano leo hii Niger ataamua kumkaribisha Wagner ili amsaidie kulinda, lakini kwa upande mwingine majeshi ya Ufaransa yako mle, yako Niger, majeshi ya Marekani yako Niger. Kutatokea nini? Machafuko yakitokea, mapambano yakitokea kati ya vikundi vinavyoungwa mkono na Wagner, vinavyomtumia Wagner na vikundi vinavyoungwa mkono na Wamarekani au Wafaransa, Afrika tunaipeleka wapi? Nchi ya Niger tunaipeleka wapi? Ndiyo maana linahitaji tafakuri, na mimi napenda kujulisha kwamba wakuu wa majeshi wa nchi za ECOWAS wamekutana hapa Abuja siku tatu, na wao ni watii amri, lakini wamependekeza kwamba hili swala la Niger liangaliwe kwa mawanda mapana, liangaliwe kisiasa, liangaliwe kidiplomasia na liangaliwe kabisa kwa mustakabali mzima wa eneo hili la Saheli na changamoto zake.
Aha.
Nadhani tukianzia hapo, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, kila mtu akabeba nafasi yake, tunaweza tukapata suluhu la kudumu la mizozo isiyoisha ya hasa eneo la Saheli, nchi za Mali, Burkina Faso, Niger, Chadi, Kameruni na kadhalika.
Asante sana Dr. Bana. Wakati Msonga, Dr. Bana anasema haya, ipo hoja inayoibuka kwamba hawa mabwana wakubwa wote wanaotajwa katika mjadala huu wa Niger, kwa maana ya Ufaransa, Urusi, Marekani na hata wengine ambao watajitokeza baadaye, hawana lolote. Kinachowapeleka pale ni kwa sababu taifa hilo lina malighafi ya uranium ambao ni inatumika kwa sehemu kubwa na mataifa ya Ulaya katika uzalishaji wa nyuklia.
Bila shaka, na nadhani hicho ni bidhaa ambayo kwa kweli mataifa hayo wanaiangazia kwa umakini mkubwa, na ndio maana unaona wanajaribu kutengeneza mikakati na miundombinu ya kuweza kudhibiti hali ya mambo, kwa sababu moja ya mambo ambayo imekuwa ni changamoto katika eneo la Sahel kama alivyosema Dr. Bana ni swala la ukosefu wa usalama. Na ukiangalia hili swala sio kwamba linatokea kwa bahati mbaya. Huu ukosefu wa usalama ni jambo ambalo limewekwa kimkakati kuanzia makundi yanayoendesha shughuli hizo za utekaji, mauaji na uvamizi kwenye miji na vijiji katika hayo mataifa. Wanafanya hivyo wakiwa na mikakati maalum, na bahati mbaya sana waliopewa dhamana ya uongozi katika hayo mataifa, hata kama walipata katika njia za kidemokrasia, lakini bado wanaonekana kwamba ni watu ambao hawaoneshi uongozi thabiti wa kukabiliana na hizo changamoto na kuzimaliza. Unaweza ukaona kwamba hata baadhi ya hawa wanajeshi wanaohusika katika mapinduzi, si tu hawa wa Niger ambao tumewashuhudia hivi sasa na kauli walizozitoa, lakini pia hata huko nyuma hawa wengine tumeona wakati Burkina Faso mapinduzi yanafanyika Burkina Faso, wakati mapinduzi yanafanyika Mali, wakati mapinduzi yanafanyika Guinea, unaona kauli ni kama zinashabihiana hivi. Yani wanajeshi wanasema tunalazimika kutwaa hatamu za uongozi kwa sababu tunaona kabisa kwamba uongozi wa kiraia hautoi mwongozo, na sisi ndio tuna jukumu la ulinzi na usalama, lakini hautoi uongozo na ruhusa ya sisi kuweza kutimiza majukumu yetu kukabiliana na hali ya ukosefu wa usalama. Kwa hiyo tunaona uongozi unafanya hivyo makusudi ili kutoa nafasi zaidi kuwepo kwa hali ya ukosefu wa usalama, ili makampuni kutoka katika mataifa hayo ambao ni wakoloni wa zamani wa mataifa hayo na hususan Ufaransa yaweze kufanya shughuli zao za uchotaji wa mali na rasilimali kutoka katika mataifa hayo pasina kuingiliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo kama swala la ukosefu wa usalama linawekwa kimkakati, nadhani ndio linachagiza pakubwa kuweza kuleta hali ya mambo ambayo tunaendelea kuishuhudia hivi sasa katika ukanda huo wa Sahel.
Sawa. Sasa hivi tuna dakika moja imesalia, tuigawe kwa wote wawili, kwa maana ya Msonga pamoja na Bana. Tunaongelea Burkina Faso, Mali, Niger pamoja na Guinea ambazo zote sasa hivi ziko kwenye mapinduzi ya kijeshi. Mwanzoni Dr. Bana umesema kwamba inaonekana ECOWAS wanaweza wakafanya jambo kwa sababu haya mambo yanaendelea kujitokeza na kama kuna mgawanyiko ndani ya ECOWAS. Lakini wengine wanasema ECOWAS yenyewe itafanyaje ikiwa inaonekana hata Umoja wa Afrika hamna ambaye anaweza kumnyoshea mwenzake kidole?
Naam, Raymond, msimamo wa ECOWAS umewekwa wazi. ECOWAS kama jumuiya ya ushirikiano mtangamano wa Afrika Magharibi, wao wameweka wazi, hawahungi mkono wanajeshi kukiuka viapo vyao, kupindua mamlaka halali iliyowekwa na wananchi kuongoza taifa, hawahungi mkono. Sio Mali, si Burkina Faso, si Guinea Bissau.
Na mara nyingi inapotokea hivyo, itakumbukwa wanajiunda, wana majeshi ya kuimarisha. Sasa hivi bado wana majeshi Guinea Bissau baada ya chokochoko zilizotokea mwaka jana. Kwa hiyo huo ni uamuzi wao, na vikwazo walivyoviweka zamu hii, cha ziada zaidi ni utayari wao wa kupeleka majeshi kuhakikisha kwamba rais aliyechaguliwa anarudi madarakani kwa nguvu.
Asante.
Lakini hilo wamelisema ni takwa la mwisho. Kama majadiliano yote yatashindikana, hawatakuwa na muhari bali kuingia ndani ya Niger na kurudisha serikali madarakani kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa ECOWAS.
Asante sana. Nashukuru sana Dr. Bana. Kwa kifupi, Msonga, naona kuna uwezekano ECOWAS kufanya jambo kwa sababu Umoja wa Afrika ni kama pia haufanyi lolote.
Nadhani wanachokikusudia ECOWAS, hasa matumizi ya nguvu, haitakuwa suluhisho kwa sababu ya mazingira yenyewe yalivyo. Nadhani ipo haja kubwa ya ECOWAS wenyewe wabadili mbinu ya kukabiliana na hizi changamoto, na kubwa zaidi lazima wapate nguvu kutoka kwa jumuiya yenyewe ya Umoja wa Afrika, kwa maana ya kwamba ni lazima na yenyewe ibadilishe mwenendo wake, kwa maana ya kwamba ihakikishe kwanza kabla matatizo hayajajitokeza basi wawe na namna ya kuweza kuyadhibiti hayo matatizo. Kwa mfano ni lazima wakubaliane ili ifike mahali kwamba jumuiya iwe na nguvu ya kumnyoshea kidole kila ambaye atatoka nje ya mstari wake.
Shukrani sana.
Ni lazima wahakikishe kwamba wanatengeneza vizuri majambo yao na wanaheshimu katiba za mataifa yao, ili atakayevuruga na kwenda kinyume basi waweze kumbana, na watakapopata hiyo sauti basi naamini hata hizi changamoto ambazo tunazishuhudia leo zinaweza zikapata mwafaka.
Wambane. Asante sana. Said Msonga ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia tumekuwa naye Dr. Benson Bana, balozi wa Tanzania kule nchini Nigeria, ambako pia anasimamia nchi 15 ikiwemo Niger ambayo tumeijadili hii leo. Asante sana kwa kuwa nasi. Hii ni Chekeche, tukutane tena wakati mwingine.